Huyu Koin Kores analia sana. Githaiga, it is time tuulize maswali. Wacha tu tuongee sasa, tuulizane.
What happened by the way after that after that day we left each other?
Because Coin Kores is explaining, Coin Kores is explaining that kuna huyu msichana anaitwa Hair by Linda ndiye alimuitia job, lakini kumuitia job alimuitia huyu mzungu. I am the chairman of Minding People's Business. Sasa natafuta watu wawili, natafuta Osoro Comedian na Hair by Linda because nimeambiwa na mtu na Sudo Osoro Comedian anajua huyo mzungu na Hair by Linda, na kama hawatasema kitu basi ndaachana na Osoro Comedian niende door number 23 ambayo iko DCI headquarters floor 2 floor 1, kwamba ni complain office niende ni complain about this case ya nani ya Koin Kores, niseme it's a public interest because sisi tunachanga pesa ya public, si ndio?
Hello good people, karibuni sana guys. Hiyo ni it's about Koin Kores guys. Mnajua like Koin Kores amekuwa akilia kwa mtandao for 3 good months now guys, na story yake nimewaletea sana hapa. Mnasikia huyu msichana anaitwa Hair by Linda. Hair by Linda, huyu msichana ndio alimuita Koin Kores aende, I'm sorry guys, ndio alimuita Koin Kores aende ati anamuitia kazi, but hakuwa anamuitia kazi, alikuwa anamuitia huyo mzungu. So vyenye walienda Koin Kores wakapatana na huyo mzungu, wakakuwa marafiki na tena wakakuwa watu wa karibu sana, wakakuwa mpaka wanaenda CBD, wana shoot video, wanapigwa photoshoot, mapenzi ikaanza, mapenzi ikanoga, hata watu wakisema kuwa Koin Kores ni wa hii side ingine, hii inaitwa Thendekia. So Koin Kores after kukaa na ule mzungu for like I think 2 weeks, huu mzungu alimwekea kitu vyenye Koin Kores anasemanga alimwekea sumu kwa kinywaji na venye alimwekea sumu, from that time Koin Kores life have never been the same again. Yani Koin Kores amekuwa akilia now and then kwa mtandao, anasema kuwa mwili yake yote ina uchungu yani. And guys, huyu mwanamke this lady anaitwa oh my god, nisimsahau, anaitwa Felix Robi. Felix Robi na amekuwa guys, nimemuona na macelebrity wa hapa Kenya wakiwemo Onsongo comedian. Juzi juzi tu alikuwa na yeye and guys, acheni niwaambie huyu mwanamke venye tu Peter Kioi anasema huyu mwanamke ana afai kuwa by the way in this country. Watu wanafaa waende kwa DCI wapeleke their complaint cause Koin Kores have been going through a lot. Imagine 3 months ukilia kwa mtandao, yani huyu jamaa anasemanga mwili yote, yani anasikia uchungu, anauliza Mungu tu ampatie tu one minute asikie venye alikuwa anasikia kitambo, kama mwili yake haina uchungu tena. So guys, it have been a very very sad situation and guys, acheni niwaambie, inauma kuona mwanaume, imagine mwanaume anashinda kulia kwa mtandao. Unajua by the way tunasemanga wanaume hawaliangi, but acheni niwaambie, yani Koin Kores analia ya ukweli, yani machozi inamtiririka, anasema uchungu, yani mwili kila mahali ni uchungu, hana amani tena na mwili yake. And guys, acheni niwaambie, acheni let us be kind, ha? Acheni tukuange kind, hata kama Peter Kioi anamsaidia, but on the other side Peter Kioi anacheka sana yani, alafu tena maswali zenye anamuuliza sometimes, acheni niwaambie, mtu akiwa in a pain or akiwa in that moment, unajua saizi watu wanaweza cheka but you never know about tomorrow. Mm? Si tulikuwa tunaona Chira akiteseka but hatukujua like Chira atakuja kukufa na watu wengi sana walikuja kuregret. Mm? So guys, saizi si time ya kuambia Koin Kores ulipatana na nchi ngapi, kwani ulienda sijui nini ka masas zikafanya nini. Si time ya kumwambia hivyo guys. Just know ama ufikirie this guy was just creating content, yani alikuwa na create content zake, alikuwa anatafuta pesa and I think that what he was doing, but on the other side watu wanasema ndio sasa wanamwambia It's the high time sasa upate lesson na pia watu wengine waran kutoka kwako. So guys, I think it's enough now. Hata kama ni kulearn, tumelearn sana na Koinkore. Yani hiyo uchungu yake imekuwa mingi, 3 months mtu akilia kwa mtandao tu asaidiwe, si rahisi. But guys, najaribu kufikiria huu mwanamke, unajua Koinkore venye alienda test aliambiwa kuwa ako na heavy metals. Ni dawa gani ama ni madawa gani anaweza kuwa aliekewa kwa kinywaji ndio akakuwa in that situation? Na mtu wa kukufanyia kitu kama hiyo, sijui ni nini alimfanyia. To be sincerely speaking, by the way, hata mi ningetaka tu Koinkore tu afunguke roho aseme ni nini alifanyia huo mzungu to an extent ya huo mzungu kumfanyia kitu kama hiyo. And I feel pain kuona huyu mzungu, yani Felix Robi, akienda tu na vijana wadogo wadogo hapa Kenya, cause I feel like huyu mzungu one day one time yani atafanyia hawa vijana wote vitu kama zenye amefanyia Koinkore. Guys, juzi walikuwa na Osongo comedian, nimemuona na vijana wengine wangapi? Watatu. Una ni vijana wadogo, na mind you, huyu mama ako 8 years, more than 8 years, na anaenda na watoto. Koinkore yuko 23 years, just 23 years, na saizi mambo yenye anapitia guys, saizi Koinkore anatafuta 3 million, ha? 3 million aende India akatengenezwe. Imagine. Sasa watu wako hapa wanachanga juu ya mzungu na mzungu bado ako tu hapa anazunguka Kenya tu. Na hakuna mtu, hata DCI haiwezi fikiria huyu mzungu kweli afanyiwe uchunguzi. Kwa hiyo nyumba yake kuende kuangaliwe kila mahali, kwa magodoro huko chini ya godoro kuangaliwe kama ni nini kunayo. Hata anafaa astakiwe. But guys, pia it's a good lesson, na nimesema we have already learned, it's a good lesson. Watu wenye wanakimbilianga wazungu cause juu ya pesa, it's a high time muone heli hata ukae tu na umaskini wako, lakini usiende kujitafutia mambo zingine kama zile. Let me tell you, in now Koinkore is really really suffering. Nakwambia anasuffer sana. Sana. So guys, mi acheni niwaachie hapo, nawapenda sana guys. Kama unataka kumsaidia, you can go to his TikTok page, anajiita Coin Ore Kore or Coin Kores. Uki just type Coin Kore utampata. Ukienda Instagram yake @CoinKore utampata, utapata ako na till number hapo, unaweza msaidia tu na chenye utapata. Help him, msaidie tu na chenye utapata na Mungu atakubariki. Guys, you never know about tomorrow. Maybe kesho utaenda kwa platform yake umwambie Koinkore, ni aje, niko na hii shida, kindly help me. Na hata si Koinkore atakusaidia, maybe mtu mwingine atakuja na atakurescue. So guys, mi nawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.